For the last 1 or 2 years, mimi sijui kinachofanyika hapa Kenya, sijui ni uongozi ama nini kinafanyika, but nafikiri watu wanafanya looting.
Okay, I love that word umetumia.
Na hii looting unaofanyika, wajua kuna looting ile hata unafanya responsibly, ukijua by the way, wacha niache kingine kinachoweza kuendeleza shughuli kesho. But sasa mtu ukipata fursa kupora, watu wanapora mali ya taifa, unafikiri kesho dunia inaisha? Sasa mimi ni jambo ambalo linanishangaza kwa sababu leo hii ukifungua kila gazeti hukosi sakata kutoka shirika fulani, kutoka afisi fulani, kutoka idara fulani. Sasa mimi sifahamu ni sisi wa Kenya raia wa kawaida ambao hatuko interested na masuala ya uongozi na uwazi katika matumizi ya fedha zetu ambazo ni ushuru huu unaotolewa pale. Kwa sababu hata katika serikali za kaunti umesikia madai yakitolewa, ripoti ya Auditor General ikitolewa, ya wasimamizi wa bajeti ikitolewa, ni pesa kutumiwa vibaya, pesa kufuju. Sasa mimi sijui kinafanyika nini wenzangu.
Kwa hivyo is it right to discuss hii issue, tuseme our leaders on a looting spree? Kwa sababu itakuwa ni vizuri tuseme viongozi wetu wako kwa kupora. Spree sijui kwa Kiswahili tutahitaji.
Mimi sijui, nyinyi hebu muangalie sisi tuwafanyaje, kwa sababu acha niwaambieni Bwana Bramwell na Ghost.
Ndio.
Tangu mwaka huu uanze, tukianza kuratibu chini zile incidents ama visa ambavyo hata sisi wenyewe wanahabari tunavishughulikia vya mabilioni ya pesa kutoweka, nini ambacho kimechukuliwa?
Ndio.
Kwa sababu kitu kikifanyika unasikia EACC inaanza uchunguzi, CID inachunguza, sijui kamati ya bunge inachunguza, na wananchi nyinyi mnafanya nini huko nyumbani?
Okay.
Na
Haya, niliwaambia hapa ukisikia uchunguzi unafanywa hayo mambo yameishia hapo.
mambo okay, hebu muyaongee, mimi wacha nifanye kazi yangu.
Pole, usikufe moyo bana, tutabadilisha nchi yetu.